Katika nguzo tano za Kiislamu hauwezi kuacha kutaja nguzo ya kutoa zaka ambayo ni nguzo ya tatu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu amewafaradhishia Waislamu matajiri kwa kuwapa Waislamu masikini kiasi cha asilimia 2.5 katika mali zao kilichopangwa na Uislamu. Mali hii ambayo tajiri humpa masikini huitwa zaka. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, hii ni haki ya maskini. Uislamu unahimiza Waislamu kuwasaidia masikini hata kwa njia isiyokuwa ya zaka, pia nazo huitwa sadaka. Kwa kuzingatia hilo, ndipo Benki Kuu ya Watu wa Zanzibar PBZ wakaamua kutoa msaada wa chakula kwa watu wenye mahitaji katika jamii.
Inawekwa wapi? Hapa hapa panatosha.
Akitoa maelekezo baada ya kukabidhi sadaka hiyo kwa taasisi ya Asma Mwinyi Foundation, mkurugenzi mwendeshaji wa benki hiyo PBZ Muhsin Salum Masud amesema msaada huo wanatoa kwa familia zenye uhitaji katika jamii mbalimbali.
Na hasa misaada hii itasambazwa kwa sasa hivi Magomeni, Mahonda, na kesho vile vile itasambazwa Makunduchi. Lakini vile vile misaada hii inasambazwa vile maeneo mbalimbali ya Tanzania. Tumesambaza misaada hii vile vile kwa upande wa Tanzania bara, Mtwara, Dar es Salaam, na vile vile tumesambaza kisiwa cha Pemba, na hii leo ni kwa sababu ya kisiwa cha Unguja ambayo vile vile kazi hii ilianza tokea jana. Na misaada hii tunaitoa kwa familia zenye mahitaji. Na tunatoa kwa kila familia kilo 5 ya mchele, kilo 5 ya unga wa ngano na kilo 5 ya sukari na mafuta lita 5. Na lengo la misaada hii zisaidie hizi familia ambazo zina mahitaji kumaliza mfungo wa Ramadhani vizuri, na vile vile ziwasaidie katika kusherekea sikukuu ya Idi kwa uzuri. Na sisi PBZ tuliamua kwenda na mtindo huu wa iftari na kutoa misaada badala ya kuitisha kufuturisha watu kwenye mahoteli, tukaamua tutoe vifaa kwa watu ambao wana mahitaji. Kwa huko mbeleni itabidi sasa tuwe na PBZ Foundation au tunawezekana vile vile PBZ tukashirikiana na NGO ambayo ikawa part and parcel ya PBZ ambao watatusaidia kufanya vitu hivi huko mbeleni. Hiyo ndio nia yetu.
Naye mwenyekiti wa bodi ya benki ya PBZ Stella Ngoma Hassan amezitaka taasisi zilizopewa sadaka hiyo kuenda kuzitumia kwa lengo lililokusudiwa na sio vinginevyo.
Tumefika hapa Sebleni kwenye jumba ya wazee kuja kukabidhi msaada huu hapa, ambayo tumeona ni vyema na Ramadhani hii tuje tuwaletee angalau na wao wafurahi kwenye hizi siku za sikukuu zinazokuja hivi karibuni. Tunaomba zitumike ipasavyo. Huu msaada ni kwa ajili ya hawa wazee wetu, kwa hiyo msaada wetu ni huu hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Asma Mwinyi Foundation amesema wanaishukuru benki ya PBZ kwa mashirikiano yao kwa kuwakabidhi vyakula hivyo kwa lengo la kuvisambaza kwa jamii husika, na wao watafanya kama walivyotakiwa.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wao wa PBZ, kwani sisi kama sisi Foundation tusingeweza kufikia vifurushi 400 peke yetu na kuweza kuvipeleka kwa walengwa ambao wanatakiwa nani. Lakini kwa ungano, alhamdulillah, tunashukuru tunaweza kuwafikia jamii kwa nafasi kubwa sana. Leo tunashukuru tumepata hapa michele kilo 5, mafuta lita 5, sukari kilo 5 pamoja na unga kilo 5. Sisi ni taasisi ambayo imefocus kwa mwanamke na mama. Ndio maana ndio social needs na women empowerment. Na katika social needs ambazo sisi tumeshafanya kwa jamii ni kwa mfano mmojawapo tumejenga visima hapa Zanzibar pamoja na bara. Pia tumetengeneza karabati nyumba ya watoto yatima. Vitu vingine ambavyo tumefanya pia tumekarabati vyoo vya skuli. Kwa hiyo kuna activities nyingi ambazo tumeshafanya ambazo ni social needs.
Nyingine kama ndo hivi iftar, na tukiongelea kuhusu clothing, nguo, pia tumetoa nguo.
Nao waliopatiwa sadaka hizo walikuwa na haya ya kusema.
Tunashukuru kwa kupokea msaada huu, ingawa nyinyi wenzetu mmekuwa mko mstari wa mbele katika kutuunga mkono katika malezi ya watoto. Kitu hichi ambacho sisi kinatupa faraja kubwa kwamba tunajua kama kuna wenzetu wanajali uwepo wetu na wanajali watoto wetu, wanajua kama ni hawa watoto ni wa kwetu sote. Kwa hili nalo tunalitolea neno la shukurani. Inshallah Mwenyezi Mungu kila mwaka mmekuwa na sisi, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mzidi kuwa nasi pamoja na wengine wote ambao wanahitaji msaada kama huu katika jamii. Shukrani.
Na ninashukuru kuanzia sasa hivi jinsi ndugu zetu mlivyokuja hapa, tumefurahi, japo niko peke yangu hapa, lakini wote nafikiri watapata ripoti hii. Kwa hiyo tunashukuru, asanteni sana ndugu zetu kutufikia, kutuona na kutusaidia na misaada kama hii, pia ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shukrani.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya watoto wenzangu. Asanteni sana kwa kuja kutufariji. Benki ya PBZ Bank, karibuni tena, muendelee kutuletea zawadi hivi hivi. Mungu awabariki. Asanteni.
Vyakula vilivyotolewa ni mafuta, unga na mchele. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.